Hivi wewe una shida gani ndugu yangu? Naona kuhangaika wewe, kusonya wewe, kila kitu wewe. Wewe vipi wewe?
We, tena wewe nyamaza. Nyamaza. Alafu wewe na dada yako inaonekana lenu hili moja. Sasa pesa zangu mimi zitarudi.
Jana tumeshazungumza kila kitu. Lakini sasa hivi naona mwenzetu tena naona kama ni utuelewi, sijui unatuonaje? Eh?
We Lina! Lina!
Juta, nimechoka, nimebaki na sauti ya chini. Kila nikijaribu kusimama waanguka tena ndani.
Jamani, kuna nini tena?
Baba niambie,
Zuu, Nganya, si tumeshazungumza tokea jana?
Nao nimekuja kusikiliza.
Nimekuja kufuata jibu langu la wimbo wangu wa kila siku.
Hivi nilikueleza nini? Wewe sio muelewa eh? Alafu unakuja mpaka nyumbani. Unanishangaza sana.
Monica, unajua jinsi gani ninavyokupenda na siwezi kumwogopa mtu yoyote juu yako wewe, na mimi nipo tayari kwa kitu chochote kitachoweza kunitokea juu yangu kwa ajili yako wewe. Monica, nakupenda. Hebu nifungulie moyo wako.
Alafu
Akirudi mimi nitazungumza naye kama nilivyoahidi.
Tena fanya ongea naye tafadhali, nenda kaongee naye vieleweke. Kwa sababu naona hapa tutakuwa tena kama sijui kitu gani. Tugombane ndugu wenyewe kwa wenyewe kwa sababu gani? Kisa pesa. Nenda kaongee naye, elewana naye. Ukija hapo tuletee jibu tafadhali lilokamilika. Hatuelewi.
Okay, sawa. Naona hamnielewi. Wacha nikazungumze naye sasa hivi. Namfuata.
Nenda. Nenda dada, nenda. Pesa yangu irudi hapa. Nenda, tunafanya haraka sana. Nataka pesa yangu mimi. Sitaki kunichanganya kabisa. Yaani mimi nimevurugwa. Hey, yaani bado hamjanijua vizuri. Ehe. Pesa zenu nganya mtadhulumiwa nyie, lakini sio mimi. Subiri muone. Wezu.
kwani unajua kama mimi pia hapa nina mpenzi? Tena nampenda sana, anaitwa Katete.
Naomba unifungulie moyo. Mimi nipo.
He, nyie nao kuleta mikosi tu kwa nyumba za watu. Yaani mmekosa kote kwa kutongozeana. Hadi juu mtongozeane hapa. Simamishwa tu.
Wewe binti.
Akuoi.
Binti. Tena shikilia mdomo wako. Unaka mdomo eh? Unaka mdomo mama eh? Eh, fanya mambo yako.
Nini?
Pita.
Unanitisha? Kwa kipi bidada? Kwa upe wako kama papai changa. Ungekuwa mzuri ungefuatwa kwenu ukatolewa posa, utasimamishwa hivyo hivyo.
Oh.
Hata kuoa, hata kuchezea tu. Na lolote.
Nyo.
Nyoka nikukaza.
siri zinaanza kufichuka na mzee wa ghafla na
Wapi tena saizi mamangu wewe, kiguna njia.
Mwenzangu we, hapa sina raha.
Maana unaelekea huku.
Leo nina siku ya pili sijamuona kaka yako, sijui ana matatizo gani. Kwa hiyo mwanangu, nikaona ngoja leo nifuate huko nikamtizame bandani kwake. Sasa ninachokwambia hapa, maagizo yangu mimi leo. Umo ndani mko tafrani, maana sijafanya lolote, ile nguvu sina. Nataka kufagiwe, kufanywe kila kitu kiwekwe sawa. Sasa na usitoke hata barazani, ukimaliza kazi zako nisubiri ndani. Nikirudi nikukute, maana wewe ninakujua vizuri kwa TV na simu. Ushanifahamu?
Sawa mamangu. Msalimie kaka.
Haya, poa.
Odi. Wenyewe. Odi. Karibu. Samahani wifi, nimemkuta mama.
Haya, nataka uniambie mamako yupi? Maana nyie kwenu mpo watano. Au nataka mimi niongezeke niwe wa sita? Maana kila mtoto ana mama yake. Sijajua mamako yupi unayemuulizia wewe.
Samahani, mimi hilo yaani sijajia kwa hilo. Mimi nina shida tu na mama. Sababu pia mama pia ndo nimemkosa. Wifi kama una yaani kama inawezekana pia kunisaidia kitu kwa kakako Katete. Napitia wakati mgumu sana. Hatupo sawa mimi na yeye.
Haya, msaada upo unaotaka wewe? Maana mimi Katete, mimi mambo yenu na Katete mimi hayanihusu. Kwa hayo mtajuana nyinyi wenyewe. Mtamalizana nyinyi wenyewe, mimi hayanihusu.
Basi sawa, samahani. Basi mama akija mwambie pia nilikuwa na shida naye.
Angalia sasa ninavyodhalilika wa ghafla. Nashindwa hata kukaa na mabinti zangu na kucheka nao. Wamekuja, nyuso zao zote zimejaa huzuni sasa, na wote wamenikasirikia. Sikutegemea hili, wala sikufikiria hili kama lingeweza kutokea. Haya yote ni kumsikiliza Katete ambaye ndio alikuwa nimemweka kama mshauri wangu mkuu katika familia yangu. Nini amenifanyia sasa? Kumbe sicho alichotarajia hata watoto wangu. Kila nilichoeleza kwao kilikuwa ni kigeni. Yote hii ni kwa sababu yako Katete.
Baba.
Kitu gani kilichokuleta huku saizi?
Baba, nimekufuata wewe. Nataka kuzungumza na wewe baba. Baba, nyumbani hakuliki wala hakutafuniki. Baba, maji yamenifika shingoni. Wenzangu wanataka kujua pesa zote zile umezipeleka wapi? Eti babangu.
Sikiliza bwana. Wewe kama maji yamekufika shingoni, mimi naona kama yanaingia puani sasa hivi. Kabisa. Kwenye pua. Nisikilize mwanangu. Mie bwana, mimi nimekuna kijana nimemwamini hapa mtaani. Eh? Nimempa kila kitu. Nimemfungulia moyo wangu kabisa. Kaingia katumbukia. Pesa zote zile mdogo mkileta, mimi ndio nilikuwa mshauri wangu mkuu, tufanye nini, tujenge kitu gani, lakini na nyinyi wanangu mmeharibu pahala pamoja tu. Hamkuniambia nyumba ya aina gani. Hicho ndio kilichonitia mie mawazo hapa. Jitihada zangu zote za kujenga, yule kijana wa watu kajitahidi kujenga ile nyumba kubwa ya vyumba vitatu, mwisho wa siku kumbe hamkuitaka.
Baba, samahani.
Nimekuja sasa hivi mmeniangusha kabisa. Hapa nimeingia uduanzi hivi. Nakaa nafikiria hapa, miti yote naona mirefu.
Katete. Katete.
Wewe.
Oya, sikia dogo. Taarifa zako ninazo. Achana na mjomba wangu.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja homeboy. Mimi kwanza naumwa, yani hapa nilipo afya yangu haiko sawa. Najisikia ovyo kinoma, alafu nina kichefuchefu. Alafu nitajiamunika utasababisha mimi nitapike hapa. Lakini pia katika moja na mbili, unajua kuna hichi kijiji kila mwanamke anatamani kuwa na mimi Katete. Yaani kila mwanamke akikaa Katete Katete kwa sababu mimi ndio handsome boy wa hichi kijiji. Kwa hiyo wanawake wengi wanatamani kuwa na mimi. Hayo ni maneno tu ambayo mjomba wako mwenyewe anaamua kuyazungumza ili naonekane na brand kwenye hichi kijiji, lakini mimi
Kwa hiyo unajihisi umemiliki hichi kibanda na unajisikia umefika. Au vipi? Haya, sikia dogo. Fuata utaratibu. Hayo ni mambo ya kishamba.
Kwa hiyo Mnanifikiria mimi nimekula pesa zenu? Mimi sijala pesa bwana.
Sasa baba, kama hujala pesa umezipeleka wapi? Nataka kufahamu hapo. Wenzangu kule hawaelewi baba. Maana mie nikikaa maneno nikiinuka maneno yanitafrani baba, unajua najuta. Baba, nimekuamini sana sana babangu.
Sikiliza binti yangu. Sawa? Hapa kijijini kwetu napajua. Bado hapajatulia, hapajachangamka. Nikamwita yule kijana nikamshauri, bwana, binti zangu ananiletea pesa. Wanataka tuwajengee nyumba. Tuwajengee nyumba aina gani? Akaniambia kutokana na hali hapa kijijini usiwajengee nyumba ya tofali. Watakuja kurogwa binti zako, watafanywa hivi, watafanywa kile. Mimi nikaona basi tuwajengee hata kama nyumba ya tope isiwe kama ile ndogo yangu mimi nimejengea kubwa ile. Mti mmoja 250,000 tumenunua. Nyumba kubwa ya maana.
Acha hebu baba, acha basi. Acha basi kuongea huo upuuzi.
Ala. Wewe umekuwa upuuzi sasa naongea.
Huyo kijana kwanza ni nani?
Allahu Akbar.
Ile nyumba haiwezi, ile nyumba haiwezi kujengwa kwa pesa zote tulizokutumia baba.
Sawa. Nimekuelewa mwanangu. Na hapa tafakuru zangu za kina nimekaa. Nimeelewa wanangu nyumba ya aina gani mliokuwa mkitaka na nini nifanye. Sasa nisikilize vizuri. Mimi natoka. Nisikilize vizuri. Wewe nenda nyumbani. Zungumza na wenzio. Sawa? Mtafahamiana vizuri. Mimi natoka.
Tunaweza kujikuta unakufa hivi hivi.
Muki.
Ah, Dazu huyo. Habari yako? Umeona?
Nimeona.
Umeona nini?
Bwana hebu weka hapo. Nimeona mpaka zipotoka najua bwana, hebu weka hapo.
Kweli bwana. Nilikuwa nimeenda kuna mwogo kule nimeng'oa ndo nikaukuta chini una hizi ndizi. Kwa hiyo nikasema sio mbaya. Kuna muda mtu anaweza kujikuta unaumbuka hivi hivi. Ah, sema unajua ndo maisha yangu bwana. Potelea mbali. Hayo ndo maisha yangu Dazu. Hapa kijijini kusema ukweli, mimi nakumbuka wewe. Wewe tangu zamani tulikuwa tunaenda kubeba mapera bwana kule kwa baba yako. Bado sijaacha bwana. Ndio michezo yangu hiyo bwana. Ndizi, miogo babako ananijua tukikutana mimi hata sijali.
Sasa ulikuwa unaficha nini?
Bacho watu hawatakiwi kukiona. Lakini kama ushakiona nadhani mimi na wewe tuliishi vizuri sana hapo zamani. Unaweza ukaficha vitu kama hivi vidogo vidogo ka. Wala semaje?
Haya, sawa, tuachane na hayo yote. Mimi nimekuja kukupa issue na hiyo issue ina faida na wewe.
Ah? Ukiongelea faida kwanza unaongelea hela. Wapi?
Haya, sawa. Mimi ninachotaka mle shambani kwa baba yangu, pasikomai ndizi, usikomai muhogo, yeye nataka umalize kila kitu mle shambani. Kata ndizi, miogo, nini, kuku, vifaranga, mayai, yani kila kitu. Upite na kila kitu mpaka vifaranga, mayai, yani vyote.
Dazu unaharibu bwana. Mimi mwenzako nategemea vile vitu vikomae ndo niibe. Kitu usichokijua. Nategemea nione ndizi imekomaa kama hivi nichukue nile, nategemea nione nazi zimekomaa. Ah, kifaranga mimi naenda kuuza wapi?
Hivyo unavyovibaga unapelekaga wapi?
Kiba nauza hela.
Ukiuza unapata nini? Sikiliza. Unataka kazi, fanya kazi. Hutaki kazi, niambie. Kuna watu wengi sana wanataka kazi kama hii hapo. Sijui unanielewa?
Hapo umenikosha kwa sababu kuna kauli umeongea hapo naifananisha na mkono mtupu uambwa ulambwa uangwa ulambwa
Haya hapo bwana unaharibu.
Sawa, haya, nipe mchongo sasa. Tunaanzia wapi, tunafanyaje na kwa nini iwe hivyo? Hicho ndo ninachotaka kwanza kukijua. Kwa nini kisikomae chochote? Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, baada ya kuhakikisha havikomai vitu vyovyote, mimi naingiza nini? Kwa sababu hapo ukinifelisha na kufa na njaa. Ndizi ya mwisho ndo inaishia. Na kule bado hazijakomaa. Maana yake ukinipa kazi naenda kuianza. Tunaanzia wapi?
Mimi nilichoongea nimemaliza. Ninachotaka ni kumuona yule mzee anachanganyikiwa. Ninachotaka ni kumuona yule mzee anajuta kunileta duniani.
Katete naumwa. Ala. Lakini mbona unashtuka hivyo? Eh? Mbona msogea huko? Eh. Vipi wewe? Sikiliza bwana Katete. Mguu nilokuja nao leo mguu mbaya kwako. Katete, mimi nimekuamini. Hakuna mtu nilokuwa nimemwamini katika hichi kijiji kama wewe. Nimekuamini kwa kila kitu Katete. Kila kitu changu nimekushirikisha, nimekuchukua kama mwanangu katika familia yangu. Leo kunifanyia upuuzi uliofanya kweli?
Mimi sijadhamiria, lakini imetokea, lakini hamna. Sijafanya kwa lengo baya, lakini bahati mbaya tu.
Bahati mbaya gani hiyo? Katete, wewe sasa hivi unakuwa kunitukanisha kila ninapopita sasa hivi naonekana mimi sie sasa hivi. Naonekana mtu mmoja wa ovyo. Mpumbavu kabisa. Nimekuchukua nimekutia katika familia yangu. Kweli? Wakunifanyia hivi wewe? Nimekuwa sina hata amani sasa hivi na familia yangu. Kitu gani umenifanyia wewe? Mbona sikuelewi mimi wewe? Unaona una wasiwasi, umekaa hivi kichwa chako kimekaa ovyo ovyo ovyo. Vibaya vibaya.
Hapa
Alafu unashika ndimu unaumwa. Au?
mimi niko sawa tu, niko fit. Kwa
Sio ninakujua wewe. Si kabisa. Nisikilize vizuri Katete. Nisikilize vizuri. Ulichonifanya sasa hivi kimekuwa nakama kwangu. Kwenye familia yangu ulichonifanyia sio kitu kizuri. Nishagombana na watoto zangu na binti zangu wote. Wote nishagombana nao. Kisa wewe. Sikiliza bwana. Binti zangu wamekuja.
wamekuja lini?
Mbona unashtuka? Kuja jana.
Tuendelee wa ghafla, tuendelee. Niko sawa. Wamekuja lini? Jana.
Wamekuja jana, wameingia. Katete, nilikuamini kwa kila hali. Pesa zote kila wakinitumia mimi nakupa. Leo umeenda kunitia chaka Katete.
Wa ghafla. Unajua wewe ni baharia wa zamani.
Kweli.
Na pia mimi naamini wewe huwezi kushindwa kuongea na mabinti zako na kuwaelekeza kwamba umewatengenezea kitu cha aina gani na kina thamani gani. Wewe uwezo pia mimi naamini wewe unao. Sasa kwa nini hujawaelekeza ili wajue kinachoendelea? Wa ghafla umesahau kwamba gharama tulizozitumia kwa ajili ya kupata miti na kujenga ile nyumba. Mzee wa ghafla, kama unasikia hata kombe la dunia wanasema goal kick. Goal kick ni yale magoli ambayo yako uwanjani, na magoli yale imetumika miti ya mzee Selemani ambaye yuko hapo nyuma. Kama unakumbuka mwaka jana, si unakumbuka?
Si huyu mzee Selemani hapa chini?
Huyo mzee Selemani hapo chini. Mwaka jana alikuja magari hapo akabeba miti ile. Ile miti ilikuwa inapelekwa wapi? Huko Marekani. Kwa sababu ya kutengeneza magoli ya kombe la dunia. Sasa wewe hivi wewe ukubwa wa thamani wa hiyo miti wale kwa pesa yao. Sisi tumetumia ustaarabu na ungwana mpaka nyumba kukamilika mzee wangu. Kwa nini usiwaelekeze ili waelewe?
Niwaelekeze kitu gani? Kila kitu kinaonekana. Nyumba kumalizika haijamalizika. Juzi nimekwambia leta wale vijana wamalizie, waje watie tope pale, hukuwaleta. Haya, niwaelekeze kitu gani?
Ghafla. Bado hata kama sikuwaleta, lakini tukitazama uthamani wa ile nyumba na pesa yao ambao mimi ulikuwa unaniwakilishia tuifanyie kazi, bado mimi nakwambia ile nyumba ni ya thamani kwa sababu Kwanza mafundi waliotumika kujenga ile nyumba hapa kijijini, unakumbuka kila kijana alikataa kubeba ile miti kulingana na ukubwa wake. Nikatafuta watu kutoka Egypt, Misri, wale ambao walijenga piramidi za kule Misri. Nikazungumza nao nikawaomba kulingana na ukubwa wa miti hii, nyinyi ndio ambao mlibeba mapiramidi mkajenga, mna nguvu, vijana wa hapa hawawezi kuamsha hii miti. Wakaja wale watu kutoka Misri, wakabeba miti wakajenga pale. Sasa unavyoniambia kwamba bado eti vijana wale sijui kuna hivi na hivi, hebu waelekeze mzee wangu, mbona hicho simple bali ya zamani unafeli wapi?
Kwa hiyo unanitia chaka hivi hivi. Wewe nisikilize. Wewe nipange namna nyingine. Pale sijamuona Mturuki wala Mreno sijui yule nani huyu uliosema kaja Mwarabu gani alikuja pale, wote wavuta bangi, watu wa mtaani hawajua wavuta bangi kabisa wale.
Mwarabu. Sasa wewe umesikia wakiongea chochote pale, Kiarabu kingetembea pale. Mimi nimewakanya msije mkaangaliwa hapa mkashikwa kwa sababu vibali vya nchi hamna. Lakini ni Waarabu wale, watu wa Misri, Egypt.
Bwana wewe nisikilize. Sikilize bwana. Kuchomeka miti vijana wametoka Cairo.
Misri
Si ndio? Ukaandika, utakuja ukaandika na vijana wako. Bwana nisikilize, mimi sijafurahi kabisa. Maanake sasa hivi sijui nifanye nini, sijui niwaangalie vipi vijana wangu. Nakwambia unipe mwongozo, niwaambie kitu gani. Wewe unanipigia huku, unanipeleka huku, ukirudisha huku. Bwana mimi siko tayari kabisa, sijafurahi. Sijafurahi.
nitakuja mimi kuwaelekeza ili waelewe. Itakuwa wewe baadhi ya zamani unashindwa kuwaseti wanyooke hivi.
Bwana wewe sikiliza bwana. Wewe endelea kuumwa. Lakini nenda hospitali kwanza.
Ah, huyo.
Ukajisikiliza sikiliza hali yako, unaendelea endelea vipi? Alafu tufanye mambo mengine. Usije ukafa mimi deni la watu tukawa sijalilipa bwana.
Sasa mimi kwani unanidai mzee wangu? Tumeshamalizana ni kukandika tu kujitolea.
Tumemalizana wapi mimi na wewe? Tulikubaliana nyumba mpaka unatia zile nini za chini zile unazokanyaga. Nyumba bado ile. Vijana wanadai.
Lakini siku ya ukweli
Pesa zote nimekupa wewe.
Kwa mzee niweke vigae ile nyumba, si ndio?
inapowadia, mapito wanaporudi nyumbani wanakuta nyumba isiyoendana na kiasi cha fedha walichotuma.
Eh bwana, ukiweka vigae utakuja kujichinja. Siku hiyo uweke vigae. Utafutie namna wakipita telezo watoto wangu. Ndio tunachotaka. Wewe umesema kila kitu unafahamu. Si ndio?
Maswali yanaanza kuulizwa,
Sasa wewe cha kufanya ukikusumbua waambie waje kwangu. Mimi nitazungumza nao. Nafikiri tutaelewana.
siri zinaanza kufichuka, na mzee wa ghafla anajikuta akituhumiwa kutumia vibaya fedha za watoto wake.
Bwana sikiliza bwana, wewe una homa wewe. Bado mazungumzo yako kabisa hayajakaa katika akili. Hayo mazungumzo unapozungumza hivi bado homa inakutambaa. Endelea kula ndizi. Lakini jiangalie vizuri.
Je, mzee wa ghafla alitumia fedha hizo kwa manufaa yake binafsi?
Hii jamani, nikimbia dunia kweli. Yaani likitoka goma hili linakuja goma hili. Hapo bado goma lingine hapo.
Je, ataweza kuthibitisha alipozitumia?
Sasa Katete hama. Unapoelekea unakuja kufa mchana kweupe na kwa macho yako.
Na je, familia hiyo itaweza kurejesha uaminifu uliopotea? Alitumia fedha hizo kwa manufaa yake binafsi. Je, ataweza kuthibitisha alipozitumia? Na je, familia hiyo itaweza kurejesha uaminifu uliopotea?